Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tuendelee kueleza njia zenye kutupasa sisi tuzifuate ili tupate kuwalea watoto wetu malezi mazuri. Ni wakati mtoto anapozaliwa, kitu cha kwanza uwe utamwadhinia. Na hii nimekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Rafi asema, Raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhana fi udhni al-Hasan ibn Ali hina waladathu Fatima. Nilimwona Mtume akimwadhinia Hasan kijana cha Ali wakati alipozaliwa na mamake Fatima. Hii ni kwanza ni sunna. Pili, hikma ya kumwadhinia mtoto ni nini? Ukisoma kitabu cha Tuhfatul Maududi bi Ahkamil Mauludi cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, asema hikma yenyewe ni kwamba yule mwana apate kitu cha kwanza chenye kuingia kwenye masikizi yake ni utukufu wa Allah jalla jalaluhu, na ushuhuda kwamba Allah ni yeye pekee na Bwana Mtume Muhammad ametumilizwa kwa risala. Na ndio maana hata akitoka katika akhira, dunia kwenda akhira, ni kwamba hupewa neno la mwisho la adhani, la ilaha illallah, la tahlil, kufahamu ya kwamba sasa umetoka waenda dari nyingine. Kwa hivyo utapata la kwanza analoingia nalo ni neno la Allah kuingia katika ulimwengu. La pili analotoka nalo ni neno la Allah kwamba yuatoka yuenda maisha mengine. Na nyingine alichoeleza Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ni kwamba ile adhani humfukuza shetani kwa yule mtoto, humhifadhi na shetani kwa yule mtoto, kwa sababu shetani hapendi adhana. Kwa hivyo ndio akaonelea akisema ya kwamba adhani humuhifadhi mwana na shetani, na shetani ndiye ambaye kwamba anatupoteza, anatuingiza katika malezi ambayo kwamba sio kuwa mema. Kwa hivyo tujaribu wakati watoto wetu wanapozaliwa tuwaadhinie kwenye sikio la kulia na hali kadhalika sikio la kushoto katika jumhurul ulama. Jumhurul ulama akiwa ni Imamu Hanafi, Maliki, Imamu Hanafi, Shafi na Hanbali, isipokuwa Maliki asema ni sunna. Na adhana ni sunna kumwadhinia mtu akiwa na hamu, ni sunna kumwadhinia mtu akiwa na safari, ni sunna ukiadhini mahali ambapo kwamba panapochomeka, bali wengine ni sunna hata mwana wa ndani ukiwa utaadhini wakati unapomweka maiti katika ufuko wake. Kwa hivyo tujaribu watoto wetu kuadhinia wakati tunapowazaa ili tuwafukuze shetani katika viwiliwili vyao. Hapo ndio utapata kuwa ni mtoto ambaye kwamba ni mwema. Huenda ikatokea akafanya mengine baada hiyo adhana akikulia, lakini kwa fali ambayo kwamba iliyo mzuri ni kwamba mtoto tumwadhinie wakati tunapomzaa ili ahifadhike na vitimbi vya shetani, baada ya kwamba humsababishia kwamba kitu cha kwanza kusikia anapoingia katika dunia ni ile adhana, na kitu cha mwisho kutoka katika dunia husikia kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo tuadhinie watoto wetu ili wapate malezi mazuri. Asallallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wa afwa minkum.